Ni matumaini yangu hujambo na karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Addicted to Me. Tuangalie, je, mambo yalikuwaje? Maana binti Morio ameondoka kwa hasira na ndo modo aliyekuwa akitegemewa katika kampuni ile ya OMK Group. Tuone je, mbadala wa Morio ni nani? Karibu sana. Hii ni Light Simulizi. Mimi naitwa Trishi. Baada ya kisa kizima cha Morio kuondoka kwa hasira, kampuni nzima ya OMK Group ilitulia. Watu walikuwa wakitembea kimya kimya, kila mtu akiwa na fikra zake. Ukimya ulitawala hadi ofisini kwa Omari, ambapo Roja alikuwa amesimama mbele yake, huku uso wake ukionyesha hasira iliyochanganyika na hofu. "Bosi," alisema Roja kwa sauti ya chini lakini yenye uzito, "ulilichukulia jambo lile kirahisi sana. Unajua kabisa Morio sio mtu wa mchezo. Akikasirika ni rahisi kumwaga sumu kila sehemu. Hatuna muda mwingine wa kuigiza naye leo, na hii ni kazi muhimu sana. Tafadhali muite, muombe arudi kazini." Omari alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha ngozi, alitizama moja kwa moja uso wa Roja, midomo yake ikavuta tabasamu dogo la kebehi. "Roja, nahisi umechanganyikiwa. Unataka niende nimfuate mwanamke alinidhalilisha hadharani kwa maneno yake ya kipuuzi? Unajua siwezi, siwezi." "Lakini bosi," Roja alijaribu tena, "unajua sio rahisi kumpata mtu mwenye confidence kama yake mbele ya kamera. Anafanya kazi kwa moyo, watu wanampenda. Kusema kweli," Omari alikata maneno yake akaambia, "Najua kwa nini anafanya kazi kwa moyo. Anafanya hivyo kwa kutafuta umaarufu, sio kwa mapenzi ya kazi. Mimi siwezi kumwomba aende tu, akijisikia kurudi atarudi mwenyewe, nafasi yake iko wazi." Kauli hiyo ilimvunja moyo Roja, akavuta pumzi ndefu, akatikisa kichwa taratibu, kisha akageuka na kutoka ofisini huku akionyesha kukerwa. Alipotoka nje, moyo wake ulikuwa unachemka kama maji ya moto. Wakati huo Hadija alikuwa akija ofisini akiwa kabeba tray yenye kahawa ya bosi. Aliingia taratibu akiwa bado hana habari yote ya kilichotokea ama kilichokuwa kikiendelea. Alipofika mlangoni, Roja alitoka kwa kasi, wakapishana kidogo. Macho yake yalimsoma Hadija kwa sekunde chache, lakini hakuongea. Aliendelea tu na safari yake akionekana mwenye mawazo. Hadija aliingia ndani. Omari alikuwa amekaa kimya, macho yake yameelekezwa dirishani akitizama anga la mchana lililokuwa na jua kali. Aliposikia mlango ukifunguliwa, aligeuka taratibu. "Karibu Hadija," alisema kwa sauti tulivu. Hadija aliweka tray mezani, akatabasamu kwa heshima. "Kahawa yako bosi, jua ni kali sana leo, nilihisi usingetaka kahawa." Omari akainuka taratibu. "Ndio maana hukutaka kuja," alisema huku akimtizama kwa makini, "lakini ilikuwa lazima uje." Hadija alibaki kimya kwa sekunde chache akijaribu kuelewa. "Umeniita kwa ajili ya kahawa?" aliuliza kwa sauti ya chini. Omari hakujibu mara moja, alimsogelea hatua mbili mbele, macho yake yakimtizama kwa undani. Kisha bila kutarajia akaushika mkono wake. Mikono yao ilipogusana, moto wa ajabu ulipita mwilini mwa Hadija. Alishtuka, akajaribu kutoa mkono wake, lakini Omari alimvuta karibu zaidi. "Unanifanya nishindwe kujizuia," alisema kwa sauti ya chini yenye hisia. "Sijui nini unachonifanya Hadija, lakini nimekuwa addicted kwako. Siwezi kuimaliza siku yangu bila kukuona." Hadija alihisi pumzi zikimkatika. Moyoni mwake kulikuwa na mchanganyiko wa hofu na hisia kali za upendo ambazo hakuwa tayari kukiri. Alimwangalia Omari, macho yake yakitetemeka. "Bosi," alijaribu kusema, lakini sauti ikamganda. Omari aliinama taratibu, uso wake ukikaribia wake. Dakika moja tu kabla midomo yao haijagusana, Hadija alijikaza kwa nguvu, Akajitoa kwa haraka na kutoka mbio ofisini akiwa amechanganyikiwa. Omari alibaki amesimama katikati ya ofisi, pumzi zake zikiwa nzito, akishika kichwa kwa mikono yake. Alijikuta akitabasamu kwa uchungu. Nilijua, alijiambia kimoyomoyo, sijawahi kuhisi hivi kwa mtu yeyote isipokuwa yeye. Nje ya ofisi, Hadija alikuwa anatembea kwa kasi, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Akapumzika kidogo mlangoni, akavuta pumzi na kujitizama kwenye kioo cha ukuta. Uso wake ulikuwa umepoteza rangi. Alijaribu kutulia, lakini akili yake haikutulia. Akiwa bado anajitafuta, macho yake yalimwona Roja akiwa amekaa kwenye benchi karibu na Swaumu. Aliwasogelea taratibu huku akijaribu kujifanya kama hakuna kilichotokea. Roja ambaye alikuwa akijaribu kuondoa mawazo mabaya ya bosi wake, alianza kumzungumzisha mtoto yule kwa upole. Akaambia, kwa nini hupendi kuvua maski yako Swaumu? Swaumu alicheka kidogo. Akaambia, si kwamba sipendi, lakini nina allergy. Mama alisema nisiitoe, maana nikiitoa nitaanza kupumua vibaya. Sio mimi tu navaa maski, hata yule anko mrefu aliyeingia ndani naye anavaa maski pia, si ndio? Roja alitabasamu. Unamaanisha bosi wangu? Swaumu akatikisa kichwa. Ndiyo, yule, lakini yeye anapenda tu kuvaa eh? Roja akacheka kidogo. Anapenda kuvaa maski hata kama joto kali kama leo, labda ni tabia yake tu. Swaumu akazungumza kwa sauti ya upole. Basi yeye hajipendi. Natamani ningekuwa sawa kama wengine, nisingevaa maski bila kuumia. Au labda na yeye ana mzio kama mimi. Roja akasema, hapana, yeye yupo sawa kabisa. Kisha akamwangalia yule mtoto kwa makini, akishangaa jinsi macho yake yalipofanana na mtu fulani. Akatabasamu kwa upole na kuongeza, lakini nitakuwa mkweli, Swaumu, unafanana sana na baba yako alivyokuwa mdogo. Maneno hayo yalitoka bila kujua. Akajikuta akinyamaza ghafla, akigundua kwamba amejikwaa vibaya. Swaumu akamwangalia kwa macho makubwa, yaani kwa ule mduao. Umemwona baba yangu wapi wewe? Wakati huo Hadija alikuwa ikaribia pale kabisa. Alihisi kama moyo wake umepigwa shoti ya umeme. Aliharakisha mwendo, uso wake ulibadilika ghafla. Roja, aliita kwa sauti yenye mshtuko. Umesema nini? Roja alinyamaza, uso wake ukipoteza rangi. Swaumu akageuka kumtizama mama yake, akionekana hana hatia yote. Kimya kilitanda kwa sekunde kadhaa. Hewa ya upepo ndio ilikuwa inasikika tu. Roja akashusha pumzi ndefu akijaribu kutafuta maneno ya kusema. Samahani Hadija, nili. Lakini kabla hajamaliza, macho ya Omari yalionekana mbali akija taratibu kutokea ofisini. Hadija akamgeukia, moyo wake ulipiga kwa nguvu, na hapo Roja akapata nafasi ya kutoroka. Baada ya mazungumzo yale mazito, Roja aliwatizama Hadija na Swaumu kwa tabasamu la kujifanya hana lolote moyoni. Basi nitaondoka sasa, kuna kazi kidogo nataka kuimalizia ofisini, alisema kwa sauti ya kawaida akijaribu kuficha wasiwasi uliokuwa unamtafuna. Hadija naye, ingawa moyo wake ulikuwa na mashaka, alijibu tu sawa, asante kwa kuongea na Swaumu. Roja akampungia mkono yule mtoto na kusema kwa tabasamu, tutaonana tena mrembo, usinisahau. Swaumu akacheka akamwambia, sitosahau anko, lakini usiseme tena kwamba nafanana na baba yangu, sawa eh? Roja alijikuta akinyamaza kwa sekunde chache, akajibu kwa sauti ya chini, sawa kabisa, sitosema tena. Kisha akaondoka taratibu kuelekea ofisini kwa Omar. Hadija akabaki amesimama kimya, macho yake yakitizama mbali kana kwamba anajaribu kutafuta majibu hewani. Alijua kabisa maneno ya Roja yalikuwa na maana nzito, lakini asingethubutu kuuliza. Ingekuwa aibu kubwa sana watu kujua kwamba hata yeye hajui baba mtoto wake. Hivyo aliamua kubaki kimya. Kwa sasa Swaumu alimvuta taratibu mama yake mkono. Akaambia, mama, Anko Roja ana shida gani? Eti kasema nafanana na baba yangu.
Hadija akajikaza kutabasamu. Akaambia, anko anakutania tu mwanangu, baba yako ni malaika, yupo juu mbinguni. Saumu akainua macho yake safi, akatabasamu kwa huzuni nyepesi. Akaambia, natamani ningemuona siku moja. Akaambia, inshallah, ipo siku utamuona. Hadija akaambia kwa upole huku akimkumbatia kwa nguvu. Wakati huo Roja alikuwa ameshafika kwa Omari. Alimkuta bosi wake amekaa kimya akitizama skrini ya kompyuta huku akishika glasi ya maji mkononi. Ulitaka kufanya nini pale sasa? Omari aliuliza ghafla bila hata kumwangalia. Sauti yake ilikuwa nzito na utulivu. Roja alisogea hatua moja mbele, akamwambia, nisamehe bosi, nimeteleza ulimi tu. Nilikuwa sijapanga kusema chochote. Yule mtoto anaongea vizuri mno, lakini kwa namna nilivyomwona, kama dalili zote zinaonyesha yule ni mwanao na mama yake ndiye mwanamke wako wa zamani. Kwa nini usio wazi kila kitu uanze na kuishi nao? Omari akageuka taratibu akimtizama moja kwa moja usoni. Tabasamu dogo likatokea pembezoni mwa midomo yake. Sitaki mambo ya rahisi hivyo Roja, alisema kwa upole lakini kwa uthabiti. Miaka 8 aliyekuwa akiishi Hadija bila mimi, hastahili kujua ghafla kwamba mimi ndiye baba mtoto wake. Inabidi nifanye kila kitu taratibu, nimfanye aniamini, anipende tena, halafu nitamwambia ukweli hatua kwa hatua. Akasimama akatulia kidogo, kisha akaongeza, zaidi ya yote nataka kumtibu binti yangu. Fanya utaratibu wa kufuatilia daktari wake ni nani, ili tupate taarifa zote za matibabu. Nataka kujua anachopitia na gharama zake zote. Sitaki mtoto wangu aje kuteseka kama mimi nilivyoteseka. Kwa mateso ya sasa, acha niseme yametosha sana. Roja akatikisa kichwa kwa heshima. Sawa bosi, nitafanya hivyo. Omari akamwangalia tena kwa macho yenye uzito wa siri nyingi. Lakini kabla ya yote, watawanyisha watu wote, waambie kazi ya leo imeahirishwa, tutaendelea wiki ijayo. Roja alionekana kutahayari kidogo. Bosi, itabidi niongee na director kwanza, hatuna muda wa kupoteza. Huwezi kufuta kazi bila mpango, tutaharibu ratiba. Omari akatabasamu kwa utulivu. Linapokuja suala la kazi, huwa siwezi kukushinda Roja. Fanya mnachofanya nyie. Baadaye Roja alirudi kwa director, wakakaa meza moja wakijaribu kupanga upya. Director alizungumza kwa huzuni, akasema tatizo ni kwamba watu wote waliokuwa kwenye orodha ya active models wako nje ya mji kwa sasa, hatuna mtu. Roja alishusha pumzi. Hiyo ni shida kubwa, tunahitaji mtu ndani ya siku moja. Wakati wakijadiliana kwa wasiwasi, Hadija aliyekuwa amesimama karibu akisafisha sehemu ya mapambo ya studio aliwasikia, akasogea kwa heshima, akaambia, samahani, alisema kwa sauti tulivu, lakini kama mnakubali naweza kufanya hiyo kazi. Roja akamgeukia akitabasamu kwa mshangao. Hii sio kazi ya jikoni Hadija, ni tangazo la video. Unahitaji ubunifu, confidence na ujasiri. Hadija akatikisa kichwa taratibu, akasema, niliwahi kuwa mwigizaji nikiwa high school. Nilikuwa na kipaji kizuri, ingawa niliacha, lakini kama mtanipa nafasi ya kujaribu, nitafanya kwa moyo wangu wote. Director alimwangalia juu chini, akionekana mwenye shaka. Hii kazi sio ya mchezo Hadija, inahitaji mtu mwenye uzoefu. Lakini Roja, kwa kumheshimu na pia kwa kusikia ule ujasiri ndani ya sauti yake, akasema tufanye majaribio. Director kama ataweza basi tumepata suluhisho. Director alikubali kwa shingo upande. Sawa, tujaribu basi. Tangazo lilikuwa rahisi lakini lenye maana. Mwanaume anatoka safari, anamwona mpenzi wake amemaliza kuogelea, anamsaidia kutoka kwenye swimming pool, anampa taulo, wanacheka, kisha anawaambia kuna surprise kwa ajili yake. Mwanamke anakubali kwenda, wanaingia kwenye gari. Machoni pake amefungwa kitambaa chepesi cha hariri. Gari linapofika, kitambaa kinaondolewa. Mbele yake kuna mjengo wa kifahari wenye mandhari ya kisasa, milango ya kioo, bustani ya kijani na furniture za bei ghali. Mwanamke anashangaa, anamkumbatia mpenzi wake kwa furaha. Mungu wangu, hii ni zaidi ya zawadi.
We ni bora sana. Mwanaume akatabasamu. Shukrani ziende kwa OMK Group, wametujengea nyumba nzuri kama hii kwa vifaa vyao vya ujenzi. Ndoto inakuwa kweli. Kisha kamera ikamfuata Hadija akiangaza uso wake kwenye kamera. Kwa nyumba imara, nzuri na ya kisasa, chagua OMK Group, vifaa vyao ni ubora wa dunia. Tangazo lilipomalizika, director alibaki ameduaa. Macho yake yalionyesha mshangao wa kweli. Alifanya kama mtu mwenye uzoefu wa miaka mingi sana. Alisema kwa mshangao, hakuwa kama mtu anayejifunza, huyu ameigiza kwa uhalisia. Roja alitabasamu akainama kwenye kiti chake. Nilijua, nilihisi ndani yangu huyu mwanamke si wa kawaida. Baadaye walimtumia video hiyo Omari ofisini kwake. Omari alipoiwasha macho yake hayakuweza kuondoka kwenye skrini. Alitizama kila sekunde, kila tabasamu, kila miondoko ya Hadija. Baada ya muda mchache alijikuta akitabasamu kwa upole. Ah, huyu mwanamke ni multi talented, yaani ana vipaji vingi. Alijisemea taratibu, hata sijui ni kitu gani kingine bado hajawahi kuwa nacho. Kisha akaweka video pembeni, akabaki ameangalia picha ya Hadija ilikuwa kwenye faili lake la siri. Muda ulikuwa umekwenda mbali sana. Anga lilikuwa limejaa utulivu wa usiku na upepo mwanana uliokuwa ukipuliza taratibu. Saumu alikuwa amechoka kupita maelezo, na hapo hapo kwenye kiti cha studio alilala usingizi. Hadija alimtizama binti yake akapumua kwa uchovu. Ah, huyu mtoto anateseka na mzio hadi nguvu zinanikata, alijisemea, kisha akainama akambeba mgongoni. Alionekana mdogo, lakini uzito wake ulimchosha Hadija ambaye naye alikuwa amechoka. Wakati anatoka nje ya jengo, Omari akasogea haraka. Akaambia, nikusindikize nyumbani, alisema kwa sauti ya kujiamini. Hadija alishtuka. Hapana bosi, sitaki kukusumbua, nitachukua daladala. Omari akatikisa kichwa. Usiku huu na mtoto amelala? Hapana, kwa kweli nitakusindikiza. Hadija alijaribu kukataa mara kadhaa, lakini Omari hakutoa nafasi. Mwishowe alinyamaza tu. Alikosa namna. Kwa upole mkubwa Omari alimsogelea Hadija akamtoa Saumu mgongoni. Hadija alitetemeka kidogo kwa hofu, si hofu ya kijinga, bali ile ya mzio wa mtoto wake. Bosi, hewa yako sijui kama utaweza. Lakini kabla hajamaliza, cha kushangaza kilitokea. Saumu aliendelea kulala kwa utulivu kabisa, bila hata kukohoa, bila usumbufu wowote. Kichwa chake kiliegemea bega la Omari kama amezaliwa kuwa hapo. Hadija alishtuka. Hii haiwezekani. Haikuwa rahisi kwa Saumu kukaribiana na mtu mwingine kwa ukaribu hivyo. Omari hakuwa amegundua maana ya hisia za Hadija. Alimtizama tu yule mtoto kwa upendo wa kina ambao hakutarajia kumtolea mtu yote tena maishani mwake. Roja aliwafungulia mlango wa gari kisha akawaaga kwa mkono. Akaambia, mimi narudi zangu ofisini kumalizia kazi ya ziada. Omari akawa dereva, Hadija alikaa kiti cha mbele akimlaza Saumu kwenye mapaja yake. Safari ilianza. Baada ya ukimya mfupi, Omari akauliza kwa sauti ya upole sana, Hadija, una mpango gani kuhusu matibabu yake? Huu mzio ukimwacha ufike ukubwani utamtesa sana. Hadija alishusha pumzi ndefu, macho yakilenga machozi. Natamani ningekuwa na uwezo, ningempata mtu wa kuendana naye damu ili afanyiwe mabadiliko ya damu, ningeisafisha damu yake yote, lakini sina uwezo hata wa kumwona daktari bingwa, na huyo mtu wa damu wa kufanana naye bado sijamuona. Omari alitabasamu, tabasamu lililochanganyika na maumivu. Rohoni mwake akajua yeye ndiye baba wa Saumu na anakutana kabisa na damu ya mtoto wake bila matatizo. Lakini badala ya kusema alimuuliza tu kwa sauti laini, vipi kuhusu baba yake? Yeye anasemaje kuhusu hali yake? Hadija alinyamaza, hata pumzi yake ilibadilika. Hakuongeza neno lolote. Omari alivuta pumzi, akaona dhahiri maumivu ndani ya kimya hicho, na kwa busara ya upole hakulazimisha tena. Safari ikaendelea kuwa ndefu.
Taratibu gari lilikuwa limetulia, barabara yenye mwanga hafifu, upepo unaovuma kwa upole, na hatimaye Hadija naye akapitiwa na usingizi. Omari aliwageukia hao wawili kwa macho yenye upendo mzito. Mama na mtoto wake wote wamelala kando yake. Alihisi amani ambayo hajawahi kuipata kwa miaka mingi maishani mwake. Amani ya kweli. Nitafanya kila linalowezekana muwe salama, alijisemea kwa moyo wake, kwa damu na maisha yangu. Walipofika mtaani alikokuwa anakaa Hadija, Omari akamwamsha taratibu. Hadija alishtuka kidogo, akajiinamia kwa aibu. Samahani sana bosi, nimelala. Ni sawa, Omari alitabasamu. Kwa muonekano wa nje, nyumba ilikuwa ya kupanga za kawaida sana, kubwa kwa nje, lakini katika mtindo wa Uswahilini zaidi. Wapangaji wengi, milango mingi, harufu ya maandazi kutoka chumba kimoja na kelele za mbali za TV. Omari alihisi kitu kikimchoma moyoni. Hapa ndipo wanapoishi na huyu mtoto anaishi humu. Alishuka akafungua mlango wa nyuma. Wakati Hadija alipoinama kumchukua mtoto, Omari akamzuia, akaambia acha nimbebe. Akamuinua Saumu kwa upole, akaendelea kubeba begani kana kwamba ni mtoto wake ambaye amemzoea tangu utotoni. Ndani sebule ilionekana ndogo, imejaa vitu vichache vilivyobanana, lakini ilikuwa safi yenye ustaarabu. Hadija akamuongoza kwenda chumbani. Chumba kilikuwa kidogo sana, kilikuwa kama stoo ya jikoni kama alivyojisemea Omari, lakini kilikuwa safi mno, kilichojaa ustaarabu wa mwanamke anajitahidi kuishi kwa heshima hata kama dunia haimpi nafasi. Akamlaza Swaumu kwenye kitanda. Kwa mara ya kwanza alitizama sura ya binti yake bila maski kwa ukaribu mno. Uso mdogo mweupe wa utulivu sana na macho yaliyofumba kwa usingizi. Alitetemeka kwa hisia. Alijikuta akiinama na kumbusu shavuni, akipapasa nywele zake polepole. Hadija alisogea pembeni akitizama kitendo kile kwa mshangao na maumivu. Laiti babake angekuwepo, huenda angefanya hivi, alijiambia rohoni. Kisha alitoka tayari kwa ajili ya kuandaa chakula. Omari alikwenda mezani akakaa kimya akitizama nyumba nzima. Maisha ya Hadija na mtoto wake aliyezaa naye waliishi kwa shida namna hii. Roho ilimuuma. Hadija alipomuita mezani, Omari alisogea haraka akanawa mikono yake. Kwa mara ya kwanza alikula chakula cha kawaida cha bei rahisi kabisa, lakini kitamu kupita maelezo. Wewe ni mpishi mzuri sana Hadija, alisema kwa sauti ya upendo aliyouzuia. Hadija alishusha macho kwa aibu na akaambia asante bosi. Omari akamwangalia kwa macho yaliyokuwa na maana nyingi. Hadija akajifanya kuwa anashughulika na chakula tu. Baada ya kula, Hadija aliamka na kuanza kuzungusha macho kwa wasiwasi. Muda ulikuwa umekwenda sana. Alijua bosi alikuwa na shughuli zake. Alijua pia haikuwa sawa kukaa naye ndani ya nyumba yake usiku. Bosi, asante kwa kila kitu, lakini nahisi usingizi. Ningeomba. Omari akamkatiza, nenda kalale. Hadija akachanganyikiwa, akaambia na wewe je? Akaambia nitalala hapa kwenye sofa. Hadija alishtuka kama vile amepigwa radi. Hapana bosi, haiwezekani. Ukae hapa ndani usiku mzima. Omari akavuta pumzi, akavua viatu akajilaza kwenye sofa dogo. Kwani kuna ubaya? Lakini bosi, funga mlango Hadija. Nimesema hivyo, funga mlango. Hadija alisimama pale kwa sekunde kadhaa, moyo ukimdunda kwa nguvu. Hakuwahi kulala na mwanaume ndani ya nyumba moja maisha yake yote, isipokuwa mara ile moja iliyosababisha kupata ujauzito wa Swaumu. Hii ya leo ilikuwa ngumu kuielewa, yaani ilikuwa ngumu kuamini, ngumu kuikwepa, ngumu kumeza. Akafunga mlango taratibu, akachukua hewa ya kina, kisha akaenda chumbani akijua usiku huo usingeweza kusahaulika katika historia ya moyo wake. Yaani kulala na bosi ndani ya paa moja kweli. Usiku mzima Omari hakuweza kulala vizuri. Mara kwa mara aliinuka kimya kutoka kwenye sofa dogo, akapenyeza hatua zake tulivu hadi chumbani kwa Hadija. Hakutaka kumwamsha, Hakutaka hata kutikisa mlango, alifungua taratibu tu na kuangalia ndani. Saumu alikuwa amelala fofofo, kifua kikipanda na kushuka taratibu. Hadija naye alikuwa amelala huku uso wake ukiwa na dalili za uchovu, lakini utulivu wa mwanamke anayejaribu kuishi kwa heshima ndani ya maisha yake magumu. Omari alisimama pale mlangoni kila baada ya saa moja, kisha akarejea kwenye sofa na kuendelea kulala kwa tabu. Ni kama moyo wake haukuamini kama familia yake ilikuwa mita chache tu kutoka kwake, ndani ya nyumba moja. Ilikuwa maisha ambayo hakuwahi kuyaishi, lakini sasa alikuwa anayapitia. Kulipokucha, mwanga hafinyu wa jua ukaingia kwenye pazia la chumba cha Saumu. Mtoto ndiye alikuwa wa kwanza kuamka. Alitabasamu akanyosha mikono yake akijivuta kidogo kwa uvivu wa mtoto mwenye afya. Akatoka kitandani, akatoka chumbani na kuelekea sebuleni kama kawaida yake. Katika harakati za kufungua kifaa cha umeme, alianza kuwasha hita ili maji ya kuoga yaanze kupata moto, lakini mara akageuka nyuma kidogo, na pale kwenye sofa Omari alikuwa amelala. Saumu akaruka juu kama amekanyaga moto. Ah, mama, kuna mtu amelala humu ndani. Kelele zilifika hadi chumbani. Hadija alishtuka sana, akainuka kitandani mbio, akiwa bado hajaelewa kinachotokea. Omari naye akakurupuka macho yakiwa bado mazito. Akamgeukia Saumu haraka. Samahani, samahani sana Saumu, anko alilala hapa bila kukuambia, sikuwa nataka kukushtua. Lakini Saumu alianza kucheka. Sitaki kuona mwanaume analala nyumbani kwetu. Anko, ndio maana nimeshtuka. Hadija alifika na kumshika binti yake begani. Mbona umeamka bila kuniamsha tena? Saumu akasema kwa upole, sikutaka kusumbua mama, najua umechoka sana. Hadija akapumua kwa hisia, akambusu kichwani. Shika basi, tuende tuchemshie maji chumbani sawa? Usimsumbue anko. Baada ya Saumu kuoga na kuvaa, Hadija alimwagiza sehemu akalete supu. Saumu alikwenda haraka bila shida, akiwa na maski yake usoni. Hadija akaoga pia. Kisha akamwambia Omari, bosi, unaweza kuoga sasa. Omari akasema hakuna shida, ila sina nguo za kubadilisha. Hadija akamjibu kwa utulivu, vaa hizo hizo, ukifika kwenu utabadilisha. Omari alibaki ameduaa. Yeye arudie nguo, lakini hakuweza kupinga. Tayari alikuwa kwenye nyumba ya watu wenye maisha hayo. Aliinuka na kuelekea bafuni. Hapo ndipo akajua dunia imemgeuka. Hakukuwa na bafu kubwa, hakuna maji ya mvua ya juu, hakuna harufu ya lavenda. Ni kopo, ndoo, sabuni ya kipande na spesi finyu mpaka unakoruzana na ukuta. Si mnaelewa tena maisha ya Uswahilini eh? Alipoweka sabuni pembezoni ikadondoka. Alipojipinda kuichukua akateleza juu ya sabuni. Puh! Alidondoka na kujishikilia kwanza ukutani. Hadija alisikia kishindo, moyo ukamruka. Akakimbia mpaka mlangoni bila kufikiria. Akafunua pazia kidogo. Bosi, upo salama? Omari alishtuka kwa sekunde mbili kisha akatabasamu. Huyu mwanamke alikuwa amesahau kabisa kanuni za staha. Nipo salama, alisema kwa sauti ya utulivu. Ndipo akili ya Hadija ikarudi. Akapiga hatua haraka nyuma, akamwambia samahani sana bosi. Akataka kufunga pazia, lakini Omari akashika mkono wake kwa upole na kumvuta taratibu kurudi karibu yake. Hadija alijikuta akiwa mbali mno na sehemu anayopaswa kuwa. Angewezaje kukaa na mwanaume bafuni na Omari akiwa hana hata taulo mwilini na bado anamshika? Moyo wake ulimdunda kwa nguvu kiasi kwamba Omari aliusikia. Akaisogeza mikono yake usoni kwake, akamshika mashavu kwa upole, lakini kwa nguvu ya hisia ambazo alizizuia kwa muda mrefu. Hadija, unaniogopa kiasi hiki? Hadija alishtuka, akashindwa kuongea. Hakujua kama ni hofu, aibu au hisia fulani mbaya iliyokuwa ikimchoma kwa ndani. Omari akasema kwa sauti ya chini sana, unajua wewe ndiye mwanamke pekee kwenye maisha yangu ambaye ninaweza kumgusa hivi, ninaweza kukaribia bila kuchukizwa, naweza hata kukubusu Kabla hata Hadija hajafikiri, Omari alimsogezea uso na akaanza kumbusu. Hadija alitaka kumsukuma, lakini miili yao ilishawishiana. Hofu, upweke, hisia ambazo zilijificha, utamu wa midomo laini. Akajikuta akimkubali bila kujua kwa nini. Lakini wazo moja lilimrudia ghafla: Swaumu anaweza kurudi wakati wowote. Akamvuta Omari kwa nguvu, akamsukuma na kukimbia kupitia mlango bila kutazama nyuma. Oh, samahani. Akaenda jikoni huku uso wake ukiwaka kama kaa la moto. Hakuelewa ambacho kilitokea. Hakuelewa kwa nini hakupinga mara ya kwanza. Hakuelewa kwa nini moyo wake unakwenda mbio kiasi hicho. Omari alitoka bafuni akiwa mtulivu kama mwanaume asiyependa kufichua hisia. Hadija alikuwa amepika chapati, harufu ikajaa sebuleni. Hakumwangalia Omari hata mara moja, hata sekunde. Kila kitu kilionekana, macho yalielekezwa kwenye jiko, mezani au chini. Omari alikuwa akimcheka tu bila kupumzika. Saumu akarudi na hotipoti. Omari akauliza kwa hasira iliyojificha, kwa nini unamtuma mwenyewe nje? Hujali usalama wake? Hadija akazungumza kwa upole, bosi, samahani, maisha yetu huku ni tofauti na kwenu. Hatujawahi kushika mamilioni. Hakuna atakayeteka mtoto akidai pesa, na hata hivyo alikwenda sehemu salama tu. Saumu akaongezea, na mama yangu huwa anitume mbali hata siku moja. Omari akanyamaza, lakini moyoni akaapa, huyo ni mtoto wake, hata mwacha atembee hovyo hovyo tena. Hadija aliandaa mezani, Omari akala kwa utamu kiasi kwamba Hadija alibaki kumtizama kwa mshangao. Anko mrefu, Saumu akauliza, kwani jana usiku hukula? La kaka toto. Omari akatabasamu akisema, niko addicted na kila kitu kuhusu mama yako, yaani nimevurugwa na kuchanganyikiwa kabisa. Hadija aliposikia hivyo mikono yake ikatetemeka kidogo. Saumu akamjibu, pole anko, mama yangu yupo addicted na mimi tu, jitahidi tu utamzoesha. Hadija akapiga kelele, acha maneno mengi we mtoto. Omari akamgeukia Hadija, Hadija, leo ni Jumapili, naweza kumchukua Saumu nyumbani kwangu? Ni mara moja tu leo. Hadija akashtuka, sidhani kama ataweza kukaa sehemu ambayo mama yake hayupo. Omari akasema, hakuna watu wengi nyumbani na nitakuwa naye muda wote, usijali. Kabla Hadija hajakataa, Saumu akasema kwa furaha, lakini mama, leo tu, siende sehemu nyingine, leo tu. Hadija akamwangalia, akamwona macho ya mtoto aliyetamani dunia mpya. Akamwangalia Omari, mwanaume aliyembusu muda mchache uliopita. Akashusha pumzi ndefu kwa mchanganyiko wa hisia, mwishowe akakubali kimya kimya bila neno. Safari ya Omari na Saumu ilianza kwa utulivu, lakini ndani ya moyo wa Hadija palikuwa na mwingiliano wa hisia nzito mno. Alisimama mlangoni akiwaona wakiondoka, Saumu akiwa ameketi kwenye siti ya nyuma ya gari, huku akigeuka mara kwa mara kumpungia mkono, na Omari akikazia mwendo barabara ya mitaa ya Uswahilini kwa umakini. Lakini kwa Hadija, kila sekunde ya gari hilo kuondoka iliongeza jambo fulani moyoni: hofu, shukrani, wasiwasi, hamu isiyoeleweka na maswali mazito bila majibu. Kwa nini anakuja jirani hivi na sisi? Aliwaza. Kwa nini ananiongelea kwa upole hivi isivyo kawaida? Kwa nini anampendelea Saumu hivi? Au kuna kitu zaidi anachotaka kutoka kwetu? Hakujua, hakuthubutu hata kuanza kutafuta majibu. Aliamua kutulia, lakini hofu ya kukosea tena, ya kufanya makosa tena, ilimkaba vibaya kuliko alivyoweza kuvumilia. Alirudi ndani, akafunga mlango, akakaa kitako sebuleni. Akaangalia chai iliyobaki mezani bila hata hamu ya kuinywa. Hofu ilimjaa, lakini vile vile shukrani. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7 alimwona mwanaume akimheshimu mtoto wake kama vile damu yake. Alikuwa amechanganyikiwa. Kwa upande wa Omari na Swaumu, safari ilikuwa tofauti kabisa. Gari lilipofika kwenye makazi ya familia ya Omari, ile nyumba kubwa tulivu yenye mwanga mweupe na Na bustani iliyonyooshwa kwa ustadi wa hali ya juu. Saumu alishusha pumzi ndefu na kupanua macho kwa mshangao. Wow, alitamka bila kujizuia. Omari akatabasamu. Waliposhuka tu nje ya gari na kuanza kutembea kuelekea kwenye lango la nyumba, ghafla mlango mkubwa wa glasi ukafunguliwa kwa nguvu kidogo. Bi Omkari, mama yake Omari, alitokea akiharakisha, macho yake yakiwa yameshuka kwenye sura ya Saumu aliyekuwa na maski usoni, lakini hakuhitaji muda mrefu sana kumtambua. Hatua tatu tu, kisha alikimbia bila hata kujizuia. Mjukuu wangu, aliita kwa sauti ya furaha na miguu ikakimbia yenyewe. Akamfikia Saumu, akainama ghafla, akamkumbatia kwa nguvu za mapenzi ya damu ambayo kwa miaka 7 imeyumba bila kuiona. Akamnyanyua na kumbusu mashavu yake bila hata kupepesa macho. Saumu akashtuka kwanza, akapiga kelele kidogo ya mshangao, kisha akamwangalia Bi Omkari kwa macho makubwa. Bibi, ni wewe tena? Bi Omkari alicheka huku macho yake yakijaa machozi. Ndiyo, bila shaka ni mimi mjukuu wangu. Haya, niambie, unaendeleaje? Nipo salama mimi, Saumu akajibu kwa sauti nyororo, kisha akamuuliza, wewe ni mama yake anko mrefu? Bi Omkari akajibu kwa uchangamfu uliotoka moyoni hadi natokwa na chozi la furaha. Ndiyo, ni mimi. Mimi ndiye mama yake. Omari alisimama karibu akishuhudia. Bi Omkari akageuka kwake akimwangalia kwa macho yanayolia kwa shukrani. Omari, umeamua kunifurahisha leo? Aliuliza kwa sauti ya chini na yenye maumivu ya miaka mingi. Hatimaye ulimpata eh? Saumu hakuelewa, alikuwa tayari ameshahamia bustanini. Alikimbia huku akitizama ndege, akigusa maua, akigeuka huku na huko kana kwamba yupo Disneyland. Omari alimkaribia mama yake na kusema kwa upole, ndiyo mama, nilimpata, lakini bado hajui mimi ni nani kwake. Sijataka kumchanganya wala kumchanganya mama yake. Bi Omkari akashusha pumzi nzito, akamwambia, kwa nini hujamwambia mwanangu? Na mama yake je, wewe na yule msichana mmefikia wapi hivi sasa? Omari akatikisa kichwa. Mama, maisha yao ni magumu. Hata huyu mtoto amebeba mzigo mzito wa matatizo. Amebeba mzigo wa matatizo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nayo. Yote aliorithi si sura yangu tu, hata mzio ule wa utotoni. Haiwezekani, bado mzio ule unatembea na damu yako. Omari akasema kwa uchungu, ndiyo mama, lakini sitamwacha, nitamtibu. Sitaki kufanya haraka, nataka tufanye polepole kwa maelewano na heshima. Na mama yake, kwa nini hukumleta? Bado mama, sio leo. Siku hiyo ilikuwa ya kipekee kwa Saumu. Bi Omkari alimsindikiza kila kona ya nyumba, chumba cha michezo, bustanini, sehemu ya kuchorea, sehemu ya sinema ndogo ya familia. Walicheka, walikumbatiana, walikula pamoja. Bi Omkari alimwogesha kwa upole ambao hata Hadija angeugundua kwa mbali angehisi jambo la ajabu. Akamlisha mwenyewe, akamkumbatia kila mara. Kisha walitoka kuelekea shopping. Alinunulia nguo nyingi, viatu, vitabu, toys, vifaa vya rangi, mpaka Saumu mwenyewe akasema, bibi, si mamangu atanipiga, kwa nini niko na vitu vingi hivi? Bi Omkari akacheka. Basi utakuja na mamako wakati mwingine, hapa mna nafasi yenu kubwa sana. Saumu akaona vyumba vingi ndani ya nyumba ile, hadi akamwambia bibi yake, mamangu hataruhusu nije hapa bila yeye, lakini nikija na yeye labda atakubali. Basi utamleta, Bi Omkari akasema kwa furaha ya moyo. Mchana ulipofika, Omari akachukua hatua ya kumtoa Saumu nje kwa matembezi mafupi. Wote wawili walivaa maski, jambo ambalo lilimchanganya Saumu. Anko mrefu, kwa nini unavaa maski kama mimi? Unapenda kuiga maisha yangu? Omari akatabasamu kwa upole kwa baba anayefurahia maneno ya mtoto wake. Akaambia, wewe ni mtoto, mimi ni mkubwa, kwa hiyo wewe ndio unaniiga. Hapana, Saumu akajibu, mimi sipendi maski, lakini sina jinsi. Hapo ndipo Omari akamgeukia kwa upole mkubwa na kumwambia, usijali madam, mimi niko hapa, Hautoendelea kuvaa maski tena. Saumu akamwangalia kwa macho yanayocheza kwa shukrani. Akakimbia kumkumbatia bila hata kufikiri, akambusu shavuni, na hilo pigo dogo la busu lilimfanya Omari ahisi kila kitu: mapenzi aliyoyakosa, uhusiano alioufia na ahadi aliyoivaa moyoni mwake. Nakupenda sana binti yangu, nitakupenda na kukulinda daima. Wakati huo Hadija alikuwa nyumbani akikimbizana na mawazo yake. Kila sekunde iliyopita aliongea hofu mpya. Alichukua nguo za kuanika akazinyosha kimya kimya nje, akazirudisha ndani, akaanza kusafisha vumbi lisilokuwa hata na maana. Akajilazimisha kufua sketi yake moja, lakini mikono ikitetemeka. Moyo ulikuwa mzito kuliko mzigo wote aliwahi kubeba. Kila kitu kilikwenda hatua moja, halafu kimerudi hatua 10 nyuma. Aliweka mikono kichwani na kukaa kitako kwenye kona ya kitanda. Mbona moyo wangu unanitetemesha sana hivi? Kwa nini nahisi kama kuna jambo kubwa sana limejificha hapa? Kisha mawazo yakamrudia Omari, maneno yake, tabasamu lake, vile alivyombusu bafuni, vile alivyomshika uso bila hofu. Aliweka kiganja kifuani kwa haraka kana kwamba anataka kuuzima ule moto uliowaka ghafla. Kwa nini alifanya vile? Ameniwekea mashaka gani kichwani mwangu? Kwa nini anamtizama Saumu kama vile tayari anamfahamu? Alihema mara mbili tatu, halafu akainama. Hakutaka kumkaribisha mwanaume yoyote katika dunia yake, hata kwa utani tu. Alishateseka, alishavunjika, alishachoka. Lakini Omari hakufanana na yeyote. Mfumo wake wa sauti, namna alivyosimama, heshima yake kwa Saumu, hata jinsi alivyogusa mlango wa nyumba yake ya Uswahilini kwa upole, yote yalikuwa haingia akilini. Huyu mtu ni nani haswa? Aliwaza, analeta nini kwenye maisha yangu? Lakini kabla hata hajapata jibu, mlango ukagongwa. Hadija aliruka kama mtu aliyeshtuliwa, kisha akakimbia haraka kufungua. Ulipofunguka, moyo wake ulidondoka kwenye tumbo mara moja. Ni Omari, na pembeni yake alioshika mkono wa mtoto mdogo kwa nguvu. Ni Swaumu akiwa na mifuko minne mikubwa ya shopping. Swaumu, hivyo vitu vyote ni vya nani? Hadija aliuliza kwa sauti iliyobabaika, lakini Swaumu hakujibu chochote. Alikimbia moja kwa moja kumpa Hadija shikamoo, kisha akapeleka mifuko yote ndani kana kwamba alikuwa nyumbani kwake mwenyewe. Omari akabaki akiwa kamsimamia Hadija mlangoni akiwa na taswira ya mwanaume aliyefanya kitu kitakatifu. Tumefika salama, Omari alisema kwa sauti ya upole ambayo Hadija alisikia mpaka moyoni. Hadija alinyamaza. Hakujua kama anapaswa kumshukuru, kumkemea au kumwambia asiingilie malezi yake. Alimtizama na macho ya Omari ilimwambia ukweli. Nimemfanya afurahi. Namchukulia kama damu yangu, nitamwangalia. Lakini Hadija hakusema kitu. Swaumu alirudi haraka, akaruka juu, akamkumbatia mamake kwa nguvu na kusema, mama, leo nimeona nyumba nzuri kama mbingu. Hadija alitetemeka taratibu, akamwangalia mtoto wake aliyekuwa anang'aa kwa furaha isiyo ya kawaida. Kisha akamgeukia Omari, na kwa mara ya kwanza tangu waonane siku ile ya kuhojiwa, Hadija hakumuona kama bosi tu, alihisi kama mtu hatari, mtu mzuri mno, mtu mwenye nguvu ya kubadilisha maisha yao kwa njia nzuri au mbaya. Omari alisogea hatua moja mbele. Hadija, sauti yake ilishuka ikawa kama kigeni, kama inataka kuingia moja kwa moja ndani ya roho yake. Napenda kukushukuru kwa kuniruhusu kutumia siku hii na Swaumu. Hadija akashusha macho, alifurahi zaidi ya kiasi. Omari alijibu. Ukimya ukatawala, ukikatizwa tu na sauti ya Swaumu akifungua mifuko kwa furaha isiyoisha huko chumbani kwake. Hadija hakujua aanzie wapi, hakujua aseme nini. Alitaka kumshukuru, alimshukuru moyoni, lakini sauti haikutoka. Aliwaogopa wanaume, aliwaogopa Wasamaria wema, aliwaogopa watu wanaokuja kwa wema mwingi. Omari alilielewa hilo. Alimsogelea kidogo, lakini si sana, kisha akasema kwa sauti ya ukomavu, usijali Hadija, Sitaki kuruka hatua, sitaki kukuharakisha, sitaki kukupa presha yote. Niko hapa, niko taratibu. Hadija alinyanyua macho yake polepole kwa mara ya kwanza. Alimkuta Omari akimtazama kwa jicho la mtu anayehitaji ruhusa ya kuingia kwenye dunia yake. Mimi na Swaumu tupo salama kwa sababu yako, Hadija alimtaja mwishoni. Omari akatikisa kichwa. Sasa ni jukumu langu kuhakikisha mnaendelea kuwa salama. Kisha akamgeukia Swaumu. Kesho ukitoka shule utakuja kazini kwa mama, halafu na mimi nitakuja kukuona, sawa eh? Sawa anko mrefu, Swaumu alijibu kwa sauti ya furaha. Omari alimgeukia tena Hadija kwa sauti ya kutulia. Usiku mwema Hadija. Hadija akasikia kitu kikimshtua ndani ya tumbo. Akatabasamu kidogo bila kujua. Kwa heri bosi. Omari alitabasamu kidogo halafu akaondoka taratibu. Hadija alifunga mlango akauweka mgongo wake juu yake kwa nguvu, kisha akavuta pumzi ndefu. He Mwenyezi Mungu, huyu mtu ananipeleka wapi mimi? Ah, guys. Kesho yake kazini, Hadija alifika akiwa na moyo mchanganyiko wa mshangao na shauku. Alipofika, sura za watu zilikabiliana naye kwa mshangao usio na kifani. Wengine walipiga makofi kwa furaha wakimwambia hongera, ulifanya vizuri sana kwenye tangazo. Hadija alishangaa, macho yake yalienea kwa kushangaa na heshima. Ndipo alipokumbuka shooting ya Jumamosi, lakini hakuwahi kuona matokeo. Hakujua cha kweli kilichokuwa kinatokea pale. Kisha mmoja wa wafanyakazi akamwonyesha video iliyosambaa kila kona, jinsi watu walivyovutiwa na utangazaji wake. Tabasamu la Hadija lilienea uso wake, moyo ukijaa fahari na shauku. Hebu sasa, mmoja wa wafanyakazi alisema kwa kicheko, hii huonekani kama mpishi wa kahawa. Hebu acha upishi kidogo, endelea na matangazo ya video zako. Wewe ni mwanamke na nusu, Hadija. Hii ilimfanya Hadija ajisikie kama nyota mpya, na mara moja alijikuta akipigwa selfie na wafanyakazi wengine wakiweka video za TikTok zikienea. Alijikuta maarufu ghafla, hali iliyomfanya ajisikie kichwa chake kikiwa kimejaa fahari na hofu kidogo. Alipoingia jikoni kuandaa kahawa, meneja akamkuta na kusema, sikujua utarudi jikoni leo. Hadija akatabasamu akaambia, niliajiriwa kwa hii kazi. Hata hivyo, meneja akacheka na kumruhusu aendelee bila kuingilia. Muda wa kupeleka kahawa ulifika. Hadija akaandaa tray lake kwa uangalifu na kusogea kidogo kidogo hadi ofisi ya bosi. Alibisha hodi, aliruhusiwa kuingia na kuweka tray, kisha akaanza kuhudumia kahawa kama kawaida. Omari alikuwa akimtizama kwa makini, macho yake yakizingatia kila harakati ya Hadija. Bashasha lilimjaa, moyo wake ukidunda bila mpango. Omari alikunywa kahawa yake kisha akamwambia moja kwa moja, hongera sana kwa hatua yako kubwa. Kwa sasa wewe ni maarufu mno. Hadija alijibu kwa unyenyekevu, asante bosi. Shukrani zangu ziende kwa Mr. Roger na director. Omari alitabasamu. Utalipwa kwa kazi yako kubwa na nahisi watakufanya kuwa ambassador, yani balozi. Hadija alijisikia furaha kubwa sana, moyo wake ukijaa matumaini. Nitafurahi sana, akasema, hatimaye ndoto ya kumtibia mtoto wangu itatimia. Natamani sana kumwona akiwa na afya binti yangu. Omari alitabasamu kwa upendo. Muda wa kumfuata shule ukifika usiende, nitamfuata mimi. Hadija alishangaa sana, kisha akasema kwa unyenyekevu, sawa bosi. Akiwa tayari kuondoka, Hadija alirudishwa na Omari, akarudi kwa nidhamu na kisha akapokea mfuko wa supermarket. Omari alisema, mama yangu amenipa nikuletee hii kama zawadi kwa malezi yako mazuri kwa Swaumu. Hakika alimpenda sana. Hadija alishangaa kisha akamuuliza kwa hofu kidogo, ni kitu gani hiki? Omari akasema kwa unyenyekevu, nisingekuwa na ujasiri wa kufungua zawadi ya watu. Hadija alipokea zawadi kwa furaha, uso wake ukiwaka kwa tabasamu la furaha. Alipofungua mzigo kimya kimya, alikuta picha za Swaumu zikiwa zimepangwa kwa uangalifu pamoja na cheni ya almasi ya bluu iliyometameta kwa uzuri.
Zawadi maalum ambazo zilionyesha thamani ya maisha yake. Furaha ilijaa moyo wake, akahisi kushukuru kwa hali ya juu. Lakini alijua kwa Omari alikuwa na kazi nyingi sana, hakuweza kuondoka naye. Mpaka mchana alipofuata vyombo vyake hakuweza kumkuta Omari, labda alikuwa ameondoka. Lakini message ilifika kwenye simu yake, nimemfuata mtoto shule. Hadija akashusha pumzi, akajua kuwa familia yake ilikuwa salama, lakini moyo wake bado ulikuwa na kaza kwa msukumo wa maswali yasiyo na majibu. Majira saa 10 jioni wafanyakazi walianza kujiandaa kuondoka, lakini ghafla ghasia isiyotarajiwa ilitokea. Morio akiwa na hasira ambazo hazikuwa na kifani aliingia ofisini na kumkaba shingo Hadija. Maneno yake yalikuwa kama moto. We ni kahaba, haikutosha kwako kumuiba mwanaume wangu, sasa umeamua kuiba na kazi yangu pia. Hadija alijibu kwa sauti ya hofu na unyenyekevu, mimi sijarubuni mwanaume wa mtu wala kuiba kazi ya mtu. Ni wewe ulizua hasira na kuondoka bila utaratibu, ilibidi nifanyie kazi. Morio alijikuta anaanza kumpiga na Hadija hakuweza kumvumilia. Watu wote walikuwa wameshtuka, wengine walikuja, wengine wakijaribu kuingilia kati. Katika wakati huo Omari na Saumu walikuwa wamefika kutoka shuleni. Saumu alimuona mama yake akiwekwa chini na Morio, jambo ambalo hakuweza kabisa kuvumilia. Haijalishi alikuwa na hali gani. Alisogea na kuanza kumvuta Morio akitaka amwache mama yake. Morio alimshika Saumu kwa nguvu, akamlamba kofi na Saumu akadondoka mbali, akimwacha Hadija achanganyikiwe. Mwili wake ulikosa nguvu, pumzi yake ikapunguka na hatimaye Saumu alizimia. Hali hiyo ilisababisha kila mmoja kutia hofu kubwa. Macho yote yalimwangalia Omari, wakijua kuwa sasa alibakia kuchukua hatua. Sauti za makelele zilijaa ndani ya jengo lote, wafanyakazi wakikimbia huku na kule, wengine wakipiga kelele za mshangao, wengine wakijaribu kumtenganisha Morio na Hadija. Lakini kilio cha Hadija ndicho kilichotikisa kila mtu. Saumu, Saumu, amka mama! Hadija alipiga kelele kwa uchungu, akimnyanyua binti yake aliyekuwa ametupwa mbali kama karatasi isiyo na thamani. Mwili wa Saumu ulikuwa legelege, mikono yake ikining'inia, pumzi zikitoka kwa shida kama mtu aliyezamishwa majini. Mama! Alihema kidogo kabla nguvu kumtoka kabisa na kuzimia mikononi mwa Hadija. Hapo ndipo Omari aliyekuwa amesimama mlangoni alipigwa na butwaa pamoja na wafanyakazi waliokuwa kimya. Aliporejea katika hali yake, alikimbia upesi, uso wake ukiwa umechanganyika na hasira, hofu na mshtuko. Hadija, mlete hapa, tumkimbize hospitali sasa hivi. Bosi, mtoto wangu anakufa. Saumu wangu mimi. Omari, nisaidie please. Hadija alilia kwa sauti iliyokatika na kusahau kama alikuwa akiongea na bosi wake. Hakuna hata sekunde iliyopotea. Omari alimnyanyua Saumu mkononi mwake bila hata kufikiria mara mbili. Alimtizama Morio kwa macho yaliyotawaliwa na ghadhabu kali, kiasi kwamba hata Morio alitetemeka na kurudi nyuma. Utalipia haya, wewe huna roho ya binadamu, Omari aling'aka, lakini hakuwa na muda wa kubishana. Akamgeukia Hadija, twende, pita mbele yangu. Hadija alikimbia kama mtu aliyekosa roho, machozi yakimtiririka bila kukoma. Wafanyakazi walibaki kusimama kimya, wengine wakishika vichwa vyao, wengine wakimkazia Morio macho ya huruma na hasira. Ndani ya gari, Omari aliweka mwili wa Saumu mapajani kwake kwa uangalifu, huku akiendesha kwa kasi hatari. Omari, mwaishe hospitali mwanangu, anakohoa damu. Omari, fanya haraka. Hadija alilia, mikono yake ikitetemeka, akijaribu kumgusa binti yake bila kumuumiza. Kaa karibu naye mama Saumu, mwite kila sekunde, hilo ndilo linaweza kumrudisha, Omari alisema huku akiongea kwa sauti nzito na iliyovunjika. Saumu mama, Saumu, angalia mama yuko hapa, usiondoke tafadhali, Hadija aliendelea, lakini binti hakutoa jibu lolote. Gari lilisimama ghafla mbele ya mlango wa dharura wa hospitali. Omari na Hadija walikimbia kwa nguvu, wauguzi wakihangaika kuchukua kitanda cha dharura. Mtoto anapumua kwa shida, harakisheni, Muuguzi mmoja alisema wakamchukua. Hadija alitaka kukimbia nao mpaka ndani, lakini daktari mmoja akasimama mbele yake akamwambia, madam, tafadhali tusubiri kwanza hapa nje tukiwa tunamweka stable, yani tukiwa tunamweka sawa. Daktari, ni mtoto wangu tafadhali, Hadija alisema kwa sauti ya uchungu ulioshiba maumivu, lakini hakuwa tayari kumjali. Daktari alianza kumkagua mapigo ya moyo ya Swaumu, akayumba kidogo kama mtu aliyeshangazwa. Hali ya mtoto ni mbaya sana, amevunjika mbavu moja, inawezekana amesukuma upande wa kifua na kuathiri kupumua kwake. Tunahitaji kumpeleka kwenye emergency room sasa hivi, hana dakika nyingi. Hadija alitetemeka. Omari alioshika mkono wake taratibu, jambo alilolifanya kwa mara ya kwanza. Tutapambana mpenzi, Swaumu atakuwa sawa, naamini hilo. Daktari aliendelea, mnatakiwa kusaini hati ya matibabu ya dharura sasa hivi, bila hivyo hatuwezi kuendelea. Nitafanya mimi, Omari alisema bila kusita, akichukua kalamu na karatasi. Hadija alimtizama kwa macho yenye machozi. Asante Omari. Omari hakujibu, alikuwa akitetemeka kwa hasira, macho yake yamejaa ukali mwingi kuliko alivyowahi kuonesha. Atakayemsababishia Swaumu haya atalipa kwa njia yote ile. Daktari alimwangalia kwa sekunde chache, kisha akasema kwa haraka, tunaingia theater ya dharura, muombeeni Mungu. Yaani tunaingia kwenye chumba cha upasuaji. Milango ilifungwa kwa nguvu. Hadija alijikuta akiketi sakafuni akiviringa machozi, mikono ikitetemeka. Omari alisimama juu yake akiwa kimya, lakini uso wake ukisema kila kitu: hofu, hasira na uchungu. Ndivyo ambavyo vilikuwa vimeutawala uso wake. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya tatu, tujue je, Swaumu atapona huko ambako ameingizwa katika chumba cha upasuaji? Maana Morio alimsukuma sana mtoto mdogo, na inasemekana kwamba mtoto kavunjika mbavu moja. Tumwombee Mwenyezi Mungu atoke salama kwenye chumba cha theater. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. And jua kwamba nakupenda sana. Asante kwa kumchagua binti wa Malavi Davi. Love you.